Dunia iko kwenye hali mbaya sana sasa. Kwa hiyo sisi kama taifa la Tanzania tumepewa dhamana na Mungu. Mungu amependa Tanzania. Katika nchi ambazo zimependwa na Mungu, basi Tanzania imependwa na Mungu sana. Naomba ujue hilo kwamba umependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niweke msingi kidogo wa maombi yetu, alafu then tutakwenda kuomba. Niweke msingi kidogo wa somo kama dakika 10 hapa. Nikuonyeshe umuhimu wa kuombea mihimili inayotoa maamuzi katika kuliongoza taifa. Tutakuwa na somo linalosema umuhimu wa kuombea mihimili inayotoa maamuzi katika kuliongoza taifa. Tunafahamu kwamba katika taifa letu tuna mihimili mikubwa mitatu, na ndiyo mihimili pekee inayotoa maamuzi na mustakabali wa Watanzania. Lakini si watu wengi wanaoweza kujua kwamba maombi ni kitu gani na maombi yana umuhimu upi katika jambo kama hili. Unaweza ukaona mambo ukawa unalaumu tu, unalaumu tu, mambo yanatokea, watu wananungunika, kumbe hujui muda ule ungeutenga ukaingia kwenye kuomba. Nataka nikuonyeshe mihimili mitatu na umuhimu wa kuiombea. Kwa hiyo tuko hapa kwa dhamana ya mbingu kwamba tupo kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, kuliombea taifa letu, kuombea rais wetu, kuombea bunge, kuombea majeshi, kuombea idara zote, kuombea wizara zote, kuombea kila sekta ambayo inatoa maongozi au utawala bora katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niweke msingi kidogo hapa. Jambo la kwanza la kuombea ni kuombea wanaotoa ushauri au wanaomshauri rais. Kuombea wanaotoa ushauri. Nataka hilo liwe jambo la kwanza. Nitakwenda haraka haraka kidogo kwa sababu muda wetu ni mchache, lakini nataka tu niende kidogo at least upate kunielewa. Kwa nini tuombee wanaotoa ushauri? Nataka tusome kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 15 mstari wa 29 mpaka ule mstari tuanzie mstari wa 30, 29 ni mbali kidogo. Mstari wa 30 twende mpaka mstari wa 31, mistari miwili. Biblia inasema Samueli wa pili sura 15 30 na 31. Maneno yanasema hivi, niko na Biblia hapa. Kwa hiyo tusome. Daudi akapanda akashika njia kuupandia mlima wa Mizeituni, akilia alipokwisha kupanda, akilia alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake. Huyu ni kiongozi wa nchi, rais, huyu ni mfalme. Akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao. Kila mmoja wao wakapanda juu, wakalia walipopanda. 31. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, haya sasa ni maombi. Daudi akasema, maana yake akachukua nafasi, akaanza kuombea washauri. Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi. Angalia alichosema Daudi. E Bwana, nakusihi. Nakusihi maana yake e Bwana nakuomba. E Bwana nakusihi maana yake e Bwana nakuomba, uligeuze shauri la Ahithofeli liwe batili, au uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Haya ni maombi ya Daudi, lakini ni maombi ambayo alikuwa hawezi kupiga magoti wakati huo. Alikuwa akipanda mlima wa Mizeituni akiwa na wenzake waliokuwa chini yake, waliokuwa karibu na yeye pale ikulu. Ukumbuke kuwa Daudi tunayemzungumza hapa tayari alikuwa ameshamiliki na tayari alikuwa kwenye jumba la kifalme, lakini imefika mahali kwa sababu ya tamaa ya madaraka mwanaye Absalomu akaanzisha genge la upinzani. Alipoanzisha genge akamchukua na Ahithofeli ambaye huyu alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Daudi akaarifiwa ya kwamba yule mshauri wako mkuu unayemtegemea Ahithofeli yuko upande wa Absalomu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia umuhimu wa kuombea washauri. Unaona mambo yanaharibika, utafikiri tu ni maamuzi ya mtu mmoja. Sio maamuzi ya mtu mmoja. Wanaotoa ushauri.
Ni lazima tuingie kwenye maombi, na leo tutaingia kwenye maombi hayo ya kuombea washauri. Sina muda wa kusomea kifungu kimoja baada ya kingine. Unaweza ukaendana na mimi Samueli yule wa pili 15 mstari wa 12, Samueli wa pili mstari ule wa sura 17, Samueli wa pili 17 14. Utaona mambo yalivyokwenda kule mbele, namna ambavyo Daudi alikuwa anapambana sana, na kulikuwa na washauri wawili waliokuwa wa upande wa Absalomu. Mshauri mmoja akazungumza hivi na vile, huyu mwingine akasema, Ahithofeli akasema hapana, hukutaka kumuua Daudi, fuateni ushauri wangu. Ikafika mpaka mahali Absalomu akalikataa shauri la Absalomu. Absalomu akalikataa shauri la Ahithofeli. Alipolikataa shauri lile, maana Bwana alikuwa amekusudia mabaya juu ya Absalomu. Kwa hiyo ushauri wake ukakataliwa, akaenda akajinyonga. Maandiko yanasema ukisoma ile sura ya 17 yote, nenda sura ya 17, 18, fuatilia tu Biblia yako, hatuna muda sana wa kutosha kukuambia kila kifungu. Lakini kikubwa ni kuwaombea washauri wanaotoa ushauri katika viongozi wetu viongozi wa kitaifa, ngazi ya urais, wanaomshauri waziri mkuu, wanaoshauri mawaziri wa afya, mawaziri wa elimu, wanaotoa ushauri katika kila sekta. Kuna washauri, kuna wazee wanaotoa ushauri. Ni lazima sisi kama kanisa tuwaombee, tuna wajibu huo. Kumbuka juzi nilichokwambia, yale mambo, ile mihimili mitatu, kukumbuke hicho kitu kama ulifuatana na mimi. Tulisema mambo mengi sana hapo kwamba unapotawazwa kuwa kiongozi kwenye kiti, sio wewe unayetawala, ni Mungu anatawala ndani yako. Ilifika mahali Nebukadneza alipoona anatawala, akafikiri anatawala yeye. Mungu akamwambia, mimi Mungu ndio nayotawala katika ufalme wa wanadamu. Si watu wengi wanapoteuliwa kusimamia maamuzi ya kitaifa au kuwa katika nafasi fulani ya kuwa mtawala au kiongozi, wanaojua kwamba mahali walipowekwa ni Mungu amewaweka. Na unapokuwa umekalia kile kiti cha utawala, sio wewe unayeongoza, ni Mungu anaongoza. Kwa hiyo ni lazima umwachie Mungu nafasi ya kuongoza. Ni lazima uache nafasi, uwe na ya kwako, lakini sehemu kubwa uwe na nafasi ya kumwachia Mungu, kwamba Mungu nipe hekima, nipe maongozi, ili Mungu aweze kuamua ndani yako. Ndio maana utaona ukoo wa Yuda, Mungu anateua, amini kabila ya Yuda. Anasema utukufu wa Israeli na utukufu wa Daudi usiwe mkuu. Katika kitabu cha Zekaria ile sura 12, usiwe mkuu kupita utukufu wa Yuda. Maana yake Yuda anatawala katika roho, lakini Daudi anawakilisha utawala wa Yuda katika mwili, lakini ndani yake kuna Bwana anayesimamia hicho kiti. Ndio anasema fimbo ya enzi haitaondoka kwa Daudi. Maana yake fimbo ya enzi anamiliki Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anatawala Kristo katika kile kiti. Na hata sasa katika nchi yetu Mungu ndiye anayetawala ndani pale. Lakini maana yake ni kwamba lazima Mungu apewe nafasi kama kiongozi mkuu kwa mtawala yote, bila kujali dini yake, bila kujali namna yoyote ile. Mungu ndiye anapata nafasi kubwa ili Mungu aweze kuibariki nchi na kuleta ustawi mkubwa kwa watu wake ambao ni wananchi. Kwa ni lazima kiongozi ayafahamu haya mambo kwamba ni lazima kumwachia Mungu nafasi. Sasa basi, wako watu wanaotoa ushauri ambao wao Mungu hajawachagua kwenye hicho kiti. Hawana uchungu kama kiongozi aliyeteuliwa na Mungu kuwa pale kwenye kile kiti. Wanatoa mashauri kama wanavyotaka wao. Kuna wengine wanatoa mashauri kwa faida yao, wengine wanatoa mashauri ili wapate namna fulani ya heshima. Kwa hiyo ushauri ule ukipokelewa vibaya na kiongozi wa nchi ataamua vibaya. Ndio maana utaona Daudi anaomba mbele za Mungu kuombea washauri wa kina Ahithofeli. Mungu batilisha mashauri ya Ahithofeli. Na utaona kweli Mungu alisikia maombi ya Daudi akalibatilisha shauri la Ahithofeli. Utaona Absalomu anavyofuata ushauri wa kwenda kumwangamiza mwenyewe. Sio wengi wanaojua siri. Hilo ni jambo la kwanza la kuombea, ombea washauri. Jambo la pili la kuombea, ombea wanaotunga sheria na miongozo ya nchi. Ombea wanaotunga sheria na maongozi ya nchi au miongozo ya nchi, wanaotunga sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kitabu cha Mwanzo sura 47 mstari wa 26 kinasema nini? 47:26 inasema nini?
Kitabu cha Mwanzo. Nifungue Biblia yangu hapa taratibu kidogo. Wanaotunga sheria. Nao tunafahamu kwamba wanaotunga sheria ni bunge. Ni lazima sisi kama Watanzania tuwe na muda wa kuombea wanaotunga sheria. Usipojua kuombea wanaotunga sheria, watatunga sheria vibaya. Ule mstari wa 26, Biblia inasemaje? Ngoja tusome hapa. Hebu soma 26, mtumishi wa Bwana hapa.
Mwanzo
Mwanzo 47.
mstari wa 26, Biblia inasema Yusufu akafanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo,
Yusufu akafanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo.
ambayo sehemu ya tano iwe mali ya Farao,
Ambao sehemu ya tano iwe mali ya Farao.
ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao.
Yes. Akatunga sheria. Nani alitunga sheria? Yusufu. Alikuwa na bodi yake. Hiyo sheria mpaka leo ipo, kwamba sehemu ya tano ni sehemu ya mfalme anachukua. Hiyo ni sheria imetungwa. Sasa unaonaje kama mambo yanabadilika katika nchi na sheria ilitungwa vibaya? Yako mambo yanaendelea bungeni, wanatunga sheria alafu kisha wanalaumu. Unaona watu wanaanza kunungunika, wanaweka makundi makundi, kumbe hakuna waombaji. Ni lazima tuombe, tujae Roho Mtakatifu, tumsihi Mungu juu ya wanaotunga sheria. Unaweza sheria ikapitishwa kizembe tu, watu wakaumia miaka 20. Kumbe ni mtu tu mmoja ameshirikiana na mke wake nyumbani, anawaumiza Watanzania, sio kosa lake. Kuna wakati wengine wanatoa ushauri kuzimu, shetani anapandisha maongozi kutoka kuzimu. Watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, viongozi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kuomba ushauri kwa shetani, na anaaminiwa katika ile nafasi, na anaingiza, anatoa mapendekezo pale, anasema upande huu nyosheni mikono kama mmekubaliana na hili jambo lipite. Unasema jambo hilo limepita, mswada unapitishwa. Wewe upo tu nyumbani, kazi yako kunungunika. Nikwambie Mtanzania, nataka nikwambie Mtanzania, jifunze kuomba, jifunze kushuka na kuomba. Acha kuzungumza, acha maneno, acha magenge, acha makundi. Jiondoe kabisa kwenye mifumo ya siasa ya maneno maneno. Tulia, tafuta muda, mwambie Mungu, Baba, naomba katika mifumo yote inayotoa maamuzi ya kisheria, lete hekima na maarifa, na tunafunga kabisa milango ya kuzimu isilete juu duniani, juu ya viti vya enzi vinavyotawaliwa na wakuu wa nchi wanaotunga sheria. Tunaomba, tunaitakasa nchi, tunalitakasa bunge, ili nchi yetu ipate ustawi ulio sawasawa. La kama tusipofanya namna hiyo, Mungu ametuonyesha iko hatari mbele. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya maombi live. Sio jambo jepesi kuja mahali hapa na kuanza kufanya maombi. Maana yake kuna kitu. Ndio maana tuko katika mji mkuu, makao makuu ya nchi, ili kuombea. Na litakapoanza bunge, maana yake tunaanza kuomba kabla halijaanza. Hilo ni jambo la pili, ombea wanaotunga sheria. Jambo la tatu la mwisho, ombea wanaosimamia haki na hukumu. Ombea wanaosimamia haki na hukumu. Nikisema namna hii inamaanisha mahakama. Ombea mahakama. Si watu wengi wanaojua kwamba kuna visasi katika mioyo ya watu kwa sababu tu kesi yake haikuhukumiwa sawasawa, hakutendewa haki, kuna uonevu, kuna rushwa imetembea. Na Mungu anasema rushwa hupofusha macho, na taifa linalokula rushwa Mungu hawezi kulibariki. Roho ya Mungu inaondoka mahali hapo. Ziko roho saba za Mungu duniani zinasimamia utaratibu wote wa dunia. Kwa hiyo kama watu wa Mungu wataomba kwa kujitoa kabisa na kujidhabihu kabisa, na wakakumbuka kwamba Mungu tumtangulize katika mambo ya kitaifa kwanza, halafu kisha utaanza kuona namna unavyokuwa ukijitoa kuombea taifa, kuombea mihimili hii inayokufundisha, maisha yako yatakuwa standard. Mungu atakubariki kwa maisha yako. Mungu atakutendea mema. Kwa nini? Kwa sababu umewatanguliza wengine. Mtazamaji wangu, Unanitazama na kunisikia sasa, nisikilize jambo hili la muhimu sana. Ombea wanaosimamia haki na hukumu. Yuko mtu mmoja anaitwa Sulemani. Sina muda wa kumsoma, maana muda wangu ni mchache, kwa sababu nataka tuende mbele za Mungu tukaombe na kuna kuiweka nchi mbele za Mungu. Sulemani alienda mbele za Mungu. Mungu akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Alikuwa amelala usiku. Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto akamwambia, Sulemani, omba lolote utakalo. Ungelikuwa wewe ungeomba pesa, ungeomba heshima, ungeomba mali. Si watu wengi wangekubali kwamba niombe hekima na busara. Sulemani akaomba, Mungu nipe mtumishi wako hekima na busara. Tazama, umenipa dhamana ya kiti cha Daudi baba yangu kuongoza Israeli, watu hao walio wengi, taifa lako. Nitawezaje Mungu kuwaongoza? Nitawezaje kutoa hukumu na haki? Nitawezaje kumpatia yatima haki yake na mjane haki yake na aliyeonewa haki yake? Nitajuaje Mungu kwamba hii ni haki na huu ni uovu? Nitajuaje? Huyu ana mashahidi watano, huyu naye ana mashahidi watano, haki iko wapi? Analeta mpaka clip za kwamba huyu mtu alifanya tendo hili, na klipu zipo zinaonyesha kumbe zimetengenezwa. Sulemani akaliona hilo jambo, akamwomba Bwana, nipe mtumishi wako roho ya hekima na busara. Mahali pengine Biblia inasema roho ya adili ya kumjua Mungu, mtumishi wako, ili nijue kuingia na kutoka. Anamaliza maombi hayo, Mungu anambariki, anamwambia nimekupa hekima na busara umepewa, lakini na fedha na mali nimekupatia, kwa sababu kujitakia roho za adui zako, hukujipatia mali wala maisha marefu, ila umejitakia roho ya hekima, basi nimekupa na hivyo vingine vyote. Akapewa. Unaonaje kama ukiomba namna hiyo, ukiombea hekima juu ya viongozi wetu, na wewe mwenyewe hata ukiomba hekima ili kwenye hicho kiti, mwambie Mungu, kama wewe ni waziri mkuu, kama wewe ni makamu wa rais, kama wewe ni rais wa nchi, mwambie Mungu, nipe hekima, nitawezaje kuingia na kutoka katikati ya Watanzania? Kama wewe ni spika wa bunge, omba hekima na busara, hata midomo yako ijue kunena. Unanena nini, wapi na nani, sio unaongea tu. Hekima na busara ni kitu kizuri sana kuomba, lakini sisi pia tuwategemeze, tuwaombee ili wanaposimama wasipate kiwewe. Unasimama kuhutubia taifa, unaacha ulioyaandika kuhutubia, unahutubia ambayo hukuyapanga kwa sababu ya miemko. Muombe Mungu akupe hekima, na sisi tupo tayari nyuma yako kukuombea. Kwa uliyepewa dhamana kuwa waziri, kuwa mbunge, kuwa nafasi yote ulionayo, uwe katibu mkuu, uwe katibu wa serikali, popote katika nafasi yako, uwe wizara ya elimu, uwe wizara ya maji, wizara ya kilimo, uwe wizara ya afya, tenga muda wako kumwomba Mungu. Mwambie Bwana, nimepewa dhamana kubwa hii, nitawezaje kuiongoza sekta hii wakati wa janga la korona hii? Hii ni sekta ya afya. Piga magoti hata nusu saa, mwambie Bwana, mwambie Mungu, nipe hekima, nipe busara. Sulemani anajaribiwa na tukio moja la wanawake wawili, kila mmoja anakuja anadai mtoto ni wa kwake. Kama hekima na busara isingekuweko ndani yake ambayo Mungu amempatia Sulemani, angetoa maamuzi ya kupendelea, lakini akatoa maamuzi yaliyo sawa sawa. Akasema, leteni upanga, kwa sababu huyu anasema ni wa kwangu na huyu wa kwangu, sasa nimpe nani? Wote tukose. Maamuzi mahakamani, majaji, mahakimu wanatoka pembeni, wanasema hii kesi hautashinda, nitafutie milioni 50. Na mwenye haki anatupwa, haki yake inatupwa, ananungunika. Anaponungunika Mungu anafunga mvua, mvua hainyeshi katika nchi kwa ajili ya mtu mmoja aliyenungunika, hakupewa haki. Mtoto wake alibakwa, lakini kesi ikapindishwa. Mtoto wake alilawitiwa, jaji akapindisha kesi, akampa haki aliyetenda uovu. Tuombee wanaosimamia haki na hukumu. Mambo matatu nimeyasema kwako kwa ufasaha. Ni muda sasa wa kwenda kuomba mbele za Mungu. Ni wakati wako sasa wa kwenda kuomba. Na endana na sisi tunaposimama kuomba katika dakika chache zilizobakia hizi, uombe na sisi. Tenga muda wako huko nyumbani hapo, na tazama huko na watoto wako, huko na mke wako. Kama mmetenga chakula, kifunikeni kwanza chakula chenu, tuingie kwenye kuomba. Kuna kitu Mungu atafanya juu ya maisha yako, kwa sababu umetanguliza nchi yako, umetanguliza rais wako, umetanguliza taifa lako, umetanguliza viongozi wako, umetakia amani nchi yako. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Malendeja aweze kutuongoza katika maombi.
Tusimame.
Naenda kuomba yale ambayo yamefundishwa na mtumishi. Kwa nini Mungu anafunua haya na kwa nini pale ambapo huwa anataka kuharibu eneo lolote huwa anaanza kufunua mambo ya utawala na uongozi? Lakini haya yote kayaweka ndani ya watu wake. Watu wake ndio wenye kuyasimamia. Watu wake wakigombana kunatokea kubwa shida kubwa sana, na utaona nchi inaadhibiwa, si kwa sababu nchi imekosea, bali ni watu waliosimamishwa kwa ajili yake wamegombana na yeye. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, tunaanza kuomba maamuzi yameanzia kwenye kanisa lake. Maaskofu walishauriwa pengine vibaya, wachungaji wameshauriwa vibaya. Kwa hiyo Mungu anapoona ushauri ule unakosekana kanisani, kwenye watu, kwa watu wake, kila mtu na dini yake, kwa nafasi aliyompa, hata kwenye ule utawala wa nchi hawezi kuleta ushauri kama kanisa lake haliko sawasawa na watu wake hawako sawasawa. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa na nchi, lakini tunaanza kutubu kwa ajili ya viongozi wa dini, kwa ajili ya wachungaji na maaskofu, kwa ajili ya mashehe na mapadri. Walishauriwa pengine wakachukua maamuzi yameleta athari kubwa. Viongozi wa serikali wanapata shida, maana ushauri, Biblia inasema na watu wote waifate hekima kwa kuhani, maana yeye ni mjumbe wa Bwana, lakini hawaipati hekima. Mungu wa Israeli, Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, nawe Mungu umetuweka hapa, umelitangaza hili jambo, limekuweko mbinguni kwenye kifua chako, mpaka ulisubiri majira yatimie.
Yes.
Na yalipotimia majira, hakuna mtu ambaye hujamfunulia jambo hili. Mtanzania yoyote aliyoko kwenye nchi hii, Mungu umemfunulia tangu zamani, umeanza kusema naye tangu kwenye utawala pengine uliopita. Umesema na watu wako wa kila aina, umesema na kila ambaye Mungu moyo wake anautafuta uso wako kila siku. Bwana, hata hivyo umejaribu kusema na watu wa nchi zingine, ukijaribu kuionyesha Tanzania na kujaribu kuwaonyesha Watanzania namna ambavyo umewachukua kwenye kiti chako cha enzi, lakini Bwana hatukusikia, hatukusikia, tukaendelea kunyamaza, pengine tuliendelea kupuuza, lakini Bwana haukuchoka, maana wewe Mungu ulisema hauwezi ukakaa kwenye kiti kama bado Yerusalemu haijatulia, nawe hutatulia e Bwana. Na kweli Tanzania bado haijatulia, na kweli nchi hii bado iko kwenye hali ngumu, inapitia wakati mgumu, viongozi wanapitia wakati mgumu, maamuzi yanaamuliwa e Bwana, pengine hayaleti faida kwenye kiti cha enzi, pengine yanaumiza wadogo. Na wewe Mungu unapoona wadogo wanaumizwa, hasira yako inawaka juu ya taifa zima, unaanza kutukasirikia, unaanza kukasirikia kuanzia kanisa lako. Ni kweli e Bwana, hata Eli hakujua mambo haya.
Yes.
Ulimweka kwenye kiti ili alete ustawi kwenye nchi, lakini namna alivyoamua na watoto wake, alileta gharama kubwa kwenye nchi ya Israeli.
Ndio Baba. Yes. Yes.
Alisababisha utukufu ukaondoka kwenye taifa. Haukuondoka ndani ya kanisa, haukuondoka ndani ya msikiti, haukuondoka ndani popote ambapo watu wako wakutafutao, bali ule utukufu ulifunika taifa zima. Na ulipoondoka utukufu, waadui wa Israeli wakaiona nchi ya Israeli, wakaanza kuitamani, ukachochea hasira ndani yao, wakainua vita ili kupigana na Wafilisti.
Tusaidie.
Lakini Mungu walishindwa na wakadhalilika mbele yako. Ni kweli walikuita usiku na mchana, walileta sanduku mahali pale, wakashangilia kwamba Bwana yupo, lakini Mungu aliposimama kupigana vita ulinyamaza, ulinyamaza, wakapigwa. Na kweli na sisi tunaenda makanisani, tunaenda kuabudu kwa kila mtu dini zake, lakini tazama Bwana, hali ya nchi inazidi kuwa mbaya. Unatangaza uovu umesimama, unatangaza hasira yako kumwagika, unatangaza kuharibu kizazi hiki, unatangaza kuharibu viongozi, unatangaza kuharibu mtu wa kila namna, kila aingiaye na kutoka, unatangaza kuharibu hata mgeni aliyopo, unatangaza kuharibu rasilimali. Mungu tusamehe, Tusamehe Bwana, samehe viongozi wa dini, samehe Bwana. Pengine uliinua mashauri, lakini waliangalia nafasi zao, hawakuangalia kiti chako cha enzi. Maana Bwana, hakuna ambaye umwinuae kwa nafasi yake ya kukuleta wewe duniani. Huwa unataka angalie kiti chako, huwa unataka nafasi kwa mwanadamu, kama ambavyo ulitaka nafasi kwa Adamu, ndivyo unavyotaka nafasi hata sasa. Mungu alishauriwa vibaya, ndiyo maana leo tuko utumwani. Lakini Bwana, tunaweza tusiende Misri, lakini katika roho umefunga milango ya baraka, umefunga maamuzi ambayo kila mtu atakapoamuliwa atapata faida kwenye nchi yake.
Yes. Yes. Tusamehe. Ndio Baba.
Ee Bwana, samehe, samehe kanisa lako, samehe viongozi wa dini, samehe wachungaji, samehe wamashehe, samehe mapadri, samehe Bwana, samehe maaskofu.
Samehe. Samehe Bwana. Tusamehe. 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 Tunaomba rehema.
Ndiyo maana Bwana, hata waamuzi wake wamekuwa mgumu.
Tusamehe.
Leo wamekuwa wakunung'unikiana, wamekuwa wakushtakiana wao.
Rakusaka.
Wanapoangalia viongozi wa nchi wanakosa pa kwenda kushauriwa, maana waliobeba jukumu la mbingu wanashtakiana.
Irabusa. Yeke.
Bwana, turehemu, ubebe hiyo Mungu.
Yandarabosaka.
Hata kama ungekasirika namna gani, hata kama Bwana ungeomba nchi iharibu, ni faida kipi ambayo Bwana ungeipata?
Yes. Rico rabosa. Inarabosaka.
Bali faida kuu ni kuiona Tanzania inastawi, ni kuiona Tanzania inachipuka, ni kuona utukufu wako Bwana umelifunika taifa, ni kuona utukufu wako umefunika mipaka, ni kuona mataifa wanakutukuza wewe, ni kuona maadui zako wanasema, Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania, maana hapo tunanyonya, tunakunywa maziwa, tunakunywa asali.
Yekekesi. Oh, hallelujah. Rere sikasa. Rere. Rirosa. Yekekekesi. Inarabosa. Yekekekesi. Rikosa. Ye. Rikosa.
Ni kweli Bwana, tunakusihi, tumemhuzunisha Roho uliyetupa wewe, uliyetupa huyo Roho.
Yekekeke. Rikosaka. Ndiyo Baba. Tusamehe.
Ndio maana umetangaza utamwaga roho ya kuamka na kuomba.
Rokosa. Rokosi. Yamobosaka.
Bwana, yule roho ameondoka.
Ris. Rokosi.
Ninakuomba Yesu, huyu mtu anayenitazama, anayesikia haya, Bwana mjaze nguvu, mjaze roho tena, mjaze sasa, mjaze Bwana, maana akisimama huyu mama anayenitazama, akisimama huyu baba anayetusikiliza sasa, atasimama kuomba, kuombea nchi Bwana, kuombea viongozi, kuombea mahakimu, kuombea madiwani, kuombea wabunge, kuombea mawaziri.
Anamosi. Inariamona. Raikosi. Indarabakusharabos. Inarabos. Yes. Roho ya uamsho. Rikos. Yekekesi. Rikondarabosa. Yekekekesi. Yekekekesi.
Bwana, nakusihi kwa nyakati hizi umeziamuru hasira yako Bwana isiwake sasa, isiwake Bwana.
Rokokokoko. Yakamorobosa. Narabosaka. Inabosa. Inabosa. Samehe.
Tunaomba Bwana, hiyo roho ya umoja ikaweko ndani ya watu wako, ikaweko ndani ya Tanzania, ikaweko ndani ya mawaziri, ikaweko ndani ya wabunge.
Rokokokosi. Rokokokokosi. Ninamosa. Royabosa. Yes. Oh. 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 Robosa.
Oh Bwana, tunakusihi sasa ukazikumbuke nyakati hizi Bwana, ni kweli Yesu zimeamuliwa kwa ajili ya uharibifu, lakini ukisimama tunajua Bwana umesimama kwenye kiti cha enzi, unasubiri maamuzi.
Inarabosi. Ikarabon. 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 Yarabos. Yekekekeke. Inarabosa. Yarabosi.
Ni maamuzi gani waliona kuomboleza? Wanaomboleza nini kwako? Ni sauti gani Bwana inapenya kwenye mawingu? Ni maneno yapi wanayaamua?
Yes.
Tumeamua Bwana, tunaomba utusamehe.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Tuna watoto wadogo hawana hatia, tuna wazee hawana hatia.
Futa makosa. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Hawana hatia.
Bwana, wakumbuke, wakumbuke hawa, wasibebe uovu wetu, wasibebe uovu wa viongozi, maana umesema hautapiga tena kumtoto kubeba dhambi ya baba yake.
Mungu rehemu. Rehemu Bwana. Ndiyo Baba. Ndiyo Bwana. Oh, Rico. Yes.
Kila atakayekutenda dhambi utampiga huyo, ikiwa Bwana.
Yes. Rikosa. Oh. Oh.
Lakini kabla haujapiga huwa unatanguliza rehema, unatanguliza neema.
Moria. Yes. Ndiyo Baba.
Umeleta neema Tanzania, umeleta roho ya neema.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Hiyo Bwana iachilie, maana tuko hapa kukulilia Bwana, kukulilia, maana nchi yetu umeiwekea mbolea, Ustawi, lakini mbingu zimenyamaza juu ya ardhi, zimenyamaza e Bwana, zimenyamaza.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunaomba mbingu zikaimbe, kwa sababu wana wa Sayuni wamesikia e Bwana, wamesikia. Twauona upanga umesimama e Bwana, uyasikie haya yawa sasa. E Roho, e Roho, uifunike nchi, ifunike nchi, maana mioyo imekauka, hailii tena, haibubujiki, inaleta manunguniko, yamekuwa mainzi mafu, yaondoe Bwana, ukaleta mafuriko, itikise nchi, wasikie Dodoma, maana umebeba zamana.
Saka. Riko saka. Papa. Riko papa papa papa. Riko taka saka yeke. Riko koko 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 chaka. Riko saka yeke. Glorious. Riko. Jesus. Yes, Lord.
Makampuni yote yako hapa, maofisi yako hapa, bunge liko hapa, Ikulu iko hapa. Bwana amesimama kwa ajili yako Dodoma na watu wake, ukasikie, uipokee sauti ya Bwana ili Bwana akalete umande kwenye nchi, asilete uharibifu hata inayokuja isiwe, bali watu waifurahie nchi, wamfurahie Bwana.
Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Tunakusihi Baba, maamuzi yanaamliwa kwenye viti vya serikali.
Hallelujah. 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 Ndiyo Bwana. Yes.
Mungu, ninakusihi, ninakusihi Baba, ninakusihi Yesu. Ni kweli Bwana, umekasirika, umekasirika, maana neno lako tumelidharau.
Just.
Ndivyo ulivyomwambia Eli kwamba yeyote atakayedharau neno langu nitamdharau.
Rikosa.
Lakini Bwana, Tanzania umedharau neno la Bwana, lakini Bwana Baba anakukumbuka, amekukumbuka tena.
Oh. Yes. Ndiyo Bwana.
Itubie uovu wako, ukageuke, ukageuke sasa, ukatende haki, maana damu hii, nchi hii Bwana na ardhi yake imemeza damu za wasio na hatia.
Hallelujah. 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 Yes, Lord.
Hasira yako imewaka kama kwa Kaini. Bwana uiondoe, uiondoe sasa, ukalete mvua ya Roho, ukaifuta hiyo damu isiwepo tena, ila damu ya Yesu ikaimeze, ikainene mabaya, ikainene mazuri nchi yetu Bwana, ikanene mazuri, ikanene mazuri, maana imebeba manukato. Hapa ndipo wababa wakuombolezao, hapa ndipo vijana waombolezao, mabinti waombolezao wako katika nchi hii. Mungu, Bwana, ninakusihi huyu aliyeinama kwako, huyu baba aliyelala, huyu binti aliyelala, huyu machozi yake yanabubujika, ijaza roho yake ili aiponye nchi yake.
Yes.
Bwana, ingilia maamuzi ya serikali, ingilia Bwana viti vya enzi vilivyowekwa ili Bwana ukaamue wewe kwenye ufahamu wao, ukaamue wewe wakikuogopa wewe, wakijua kwamba ipo siku hukumu itasimama.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Bwana, na aliyepotosha hukumu hatahukumiwa vibaya. Isifike hapo Bwana, ukasimame wewe, maana unataka mtu yeyote asipotee. Yesu, tunakusihi. Bwana, tunakuleta kwa ajili ya mji wa Dodoma. Tunakuleta Bwana, tunakuleta Mungu kwa ajili ya rais wetu. Tunakuleta Bwana kwa ajili ya bunge letu. Tunakuleta Bwana kwa ajili ya mahakama iliyopo, maana umeweka Mungu sheria umezitia mikononi, umezitia kwenye mioyo ya watu ili wakaamue, wakaamue Bwana. Hata Sulemani alipokuomba hekima ulimpima ili anapoamua, kabla wewe hujaamua, anaamua nini?
Yes.
Pengine Bwana umezileta hizo sheria, lakini namna maamuzi yake yanaamuliwa vibaya.
Yes. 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 Yes.
Shida sio wao, bali wakukumbushao. Tumenyamaza, lakini Bwana umetukumbusha tena, umesimama tena, umesimama, umetangaza,
Tuko tayari sasa. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari.
Tuko tayari.
Sema yeyote atanililia nitaikumbuka Tanzania, nitaikumbuka nchi hii, nitamkumbuka mtumishi nilimweka, nitakumbuka hakimu Bwana.
Yes, kumwaga machozi. Tuko tayari kukesha, kuomba, kulia mbele zako. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kuomba na kulia, kukulilia Bwana.
Oh Yesu, tunakusihi, tunakulilia kwa wakati huu.
Ndiyo Mungu wetu. Yes Lord, isimamishe haki na hukumu, haki yako ikasimame.
Ndio, ndio Bwana, oh Bwana Yesu, Yesu, ninakulia
Mungu ukasimame pamoja na wanaotoa haki, ukasimame pamoja na vyombo vya dola, ukasimame na pamoja na vyombo vya dola wote, majeshi ya polisi yote, majeshi ya usalama. Mungu ukasimame na hivyo vyombo katika jina la Yesu. Sekta mbalimbali, sekta za uwekezaji, sekta za uchumi na biashara, sekta za kilimo, sekta ya afya, sekta ya elimu, utukufu wako ukaonekane, uwezo wako ukaonekane, mamlaka yako ikaonekane.
Bwana Yesu, angalia Bwana, zimenyamaza, zinaleta uharibifu. Mungu, kila mahali wakauone, maana wewe ndiye mwanzilishi wa uchumi wote.
Jitukuze e Bwana katika mwaka wa 2020. Ni wakati wako Bwana kumwaga roho ya uamsho ndani yao, ili haki itendeke, ili amani ikapate kutendeka, utukufu wako yes ukapate kuonekana.
Bwana Yesu, ukaiamshe hiyo mioyo ya watu ikutetemekee. Yesu, nakusihi nguvu zako Bwana zikaifunika Tanzania, roho ya uamsho ikaamsha nia ya watumishi, ikaamsha nia ya Watanzania, ile hofu ya nyuma ikarejea Tanzania.
Yes Lord, yes. Yes, katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Kila mtu ya Bwana akijilia kwa unyenyekevu kwa sekta yake, kwa nafasi yake, kwa kiti chake, ili akiingia ofisini akukuta wewe Bwana unamngoja, akitaka kupokea rushwa aseme mimi Bwana nitoae haki nipo.
Yes, yes Lord, yes Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yesu, tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, tunakusihi, tunakusihi Bwana.
Yes, hallelujah. Yes, yes, yes. Asante Bwana,
Wewe Bwana, wewe ambaye uamuaye kwa haki, kaiamue sasa Tanzania.
asante Mungu.
Mungu isiingie hapo, hii mipaka yake ikawe salama. Bwana, shetani ametwika magonjwa kwa watu wako, ndio maana wamekuwa wazito kuomba, wamekuwa na shida kuomba, ili siku ile Bwana usije ukawahukumu. Wewe unayetutazama, shika mahali unapoumwa, hata kama ni kichwa, hata kama ni tumbo, chochote ambacho kimefunga kwako kishike.
Iwe kisukari, ugonjwa wa pressure, iwe tauni yoyote, kama ni corona.
Yesu amemimina roho yake juu ya mji huu, maana amesema nitaiponya Dodoma, halafu nikiiponya Dodoma, kama Dodoma watanisikia, nitaiponya Iringa, kama Dodoma wakinisikia, nitaiponya Dar es Salaam, maana Dodoma imebeba kila kitu.
Yes.
Maamuzi yote yako Dodoma, vikao viko Dodoma. Yesu ametangaza, maaskofu wakuu wako Dodoma, mashehe wakuu wako Dodoma, mapadri wako Dodoma, makanisa yako Dodoma, yanaamuliwa kutoka hapa, yanapanda nje ya Tanzania. Wow, Yesu amesimama. Wewe unayesikia udhaifu, Bwana yupo tayari kukuponya.
Yes.
Shika hata TV yako hiyo, uishike imani yako popote itakapokulengea. Yesu yuko mahali hapo, yatakuponya.
Niweke vizuri hapo, niweke vizuri hapo, mtumishi apate kukuombea. Wewe unayeumwa, ni saa yako, Mungu anatuongoza tukuombee. Mtumishi wa Mungu yuko tayari kukuombea. Tafadhali shika mahali unapoumwa, kama una ugonjwa wa kisukari, kama una pressure, kwa magonjwa yoyote yale, iwe typhoid, iwe tetekuwanga, magonjwa ya mlipuko ya homa yoyote ile, iwe corona, umejua umepima una corona, kwa namna yoyote ile, iwe ni ukimwi, mahali popote unahisi mwili wako unauma, ni saa yako ya uponyaji. Roho Mtakatifu ametuongoza tukufanyie maombi ya uponyaji. Tusikuache namna hii, tukaliombea taifa, tukaombea mawaziri, tukaombea bunge, tukaombea mahakama, tukaombea mihimili mitatu, lakini tukakuacha wewe unaumwa, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Mungu anakupenda na anataka wewe umwabudu na akujaze roho ya maombi. Hebu sasa shika mahali popote unapoumwa. Wengine wanatafuta kazi, kazi umekosa, lakini una bahasha yako ndani imejaa certificate. Shika hiyo certificate yako. Shika mahali ambapo unajua kwamba hii ni hatima yangu unayo ndani, lakini hujui mahali pa kuanzia. Chochote kile ambacho kwako kimekuwa kimekufa, hebu kishike mahali hapo. Shika chochote ambacho kimekufa, ukishike mwili wako. Kama una magonjwa ambayo yamesema kwamba siwezi kupona, huko kitandani, wengine wako hospitalini, unacheki channel sasa, huko hospitalini, shika mahali unapoumwa. Mungu anakwenda kukuponya kwa namna yoyote ile, unakwenda kupona. Wengine wanataka watoto, Hujazaa, unataka mtoto, shika tumbo lako utapewa mtoto. Wengine wana uvimbe tumboni, shika mahali pa ambapo kuna uvimbe tumboni. Wengine wana kansa ya matiti. Nimemwona binti moja juzi kwenye mitandao ya kijamii amekatwa matiti kabisa sababu ya kansa, kansa ya kizazi. Mahali popote unapoumwa, tezi dume, mtumishi wa Mungu atakuombea. Hebu twende mbele za Mungu, shika mahali unapoumwa sasa. Kama ni TV yako unayo hapo, shika TV yako, tunakwenda kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu umeweka uzima ndani ya mtu.
Yes, Lord Jesus.
Ulipokuja duniani, ulikuja umebeba uzima ili na watu wako wawe wazima kama ulivyo wewe na uzima tele. Ndivyo ulivyokuwa umekusudia juu ya huyu mtu ambaye anatazama hii channel, ambaye ameshika hii TV, ambaye ameshika hapo anapoumwa. Pana udhaifu ya Bwana. Ulimuumba mwanadamu mkamilifu, lakini lengo la shetani ni kuwekeza ule uharibifu wake. Nami ninaamuru kwa nguvu za moto na Roho Mtakatifu ambaye Bwana amekusudia kuponya kila mtu ili asiwe na udhaifu, ili asiwe na uzuru.
Katika jina la Yesu. Uwe mzima. Jina la Yesu. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima.
Akasema nilishindwa kwenda kuomba kwa sababu niliumwa.
Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, ninawachilia moto ukapite hapo, upite kwenye tumbo lako, upite kwenye mguu, upite kwenye damu, upite kwenye kila kitu ambacho unasikia udhaifu.
Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Yesu akufungue, akufungue hilo tumbo, maana Bwana amekusudia kuponya nchi na Watanzania na wanaosikia, amekusudia kuwaponya.
Uponyaji. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima.
Ukaponya sasa, ukapokea uzima, ukapokea uzima.
Pokea uzima. Pokea uzima. Katika jina la Yesu.
Nguvu yako sasa inashuka hapo, inashuka hapo, pepo linaondoka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Pepo la kansa linaondoka, pepo za kisukari linaondoka, pepo la kivimbe linaondoka, pepo la nyoka linaondoka, pepo la punda linaondoka, kwa pepo ondoka sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ondoka. Ondoka. Achia. Kwa jina la Yesu. Linaondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe huru. Uwe na uzima.
Nguvu za Bwana ameshuka hapo, ukapone, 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 ukapone.
Uwe huru. Uwe na uzima. Kisha uwe nao tele. Kwa jina la Yesu. Yes.
Nauona moto, nauona moto, naziona nguvu zimekufunika, zimekufunika.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima kwenye mwili wako, kwenye kichwa chako, kwenye afya yako, kwenye tumbo lako, mahali popote, kwenye utumbo, kwenye kifua, katika jina la Yesu, kwenye miguu yako, kwenye kifua chako, kwenye viungo vyako vyote.
Achia ukae mzima, ili usiwe na usuru. Ndoa yako imegoma, nguvu za Bwana zikufunike, zikafunike biashara yako, ikarejeshwe, ikarejeshwe, hata ilifukiwa ikafufuliwe kwa nguvu za Bwana iliyomfufua kutoka kuzimu, ikakufufua na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Upewe mtoto. Yes. Wewe unataka kuzaa, upewe mtoto tangu sasa kwa jina la Yesu. Tumbo lako upewe mtoto, ukanyonyesha na watoto wengi katika jina la Yesu Kristo. Waliokuita tasa hawatakuita tasa tena, bali utaitwa mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu Kristo. Uliye na ukimwi, nenda kapime, hautakuwa na ukimwi tena katika jina la Yesu Kristo. Nenda kapime kama ulikuwa na virusi na umeamini kabisa kwamba uponyaji uko juu yako, alafu utatupigia simu kwa sababu umepokea uponyaji na utaweza kutoa ushuhuda wako. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Utukufu wa Mungu uwe juu yako, uwe juu ya biashara yako, uwe juu ya nyumba yako, uwe juu ya watoto wako. Ulinzi ukutangulie uingiapo na utokapo. Bwana awe mlinzi wako. Maisha yako yote yafunikwe na ile damu ya Yesu Kristo. Maisha yako yote yatakaswe na damu ya Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akujalie afya tele na afya ya watoto wako, ukaone kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, kwa jina la Yesu, amen. Kuna namba zimepita hapo kwenye skrini, nafikiri umeziona hizo namba, hatuna sababu ya kuzitaja. Ukipenda kuungana na sisi katika maombi na katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, utatufuatilia kwa Huduma ya Toba. Unaandika tu Huduma ya Toba, usiache nafasi. Neno Huduma ya Toba, usiache nafasi, andika namna hiyo, utakuta YouTube channel yetu mahali hapo, na tutakuwa tunaendelea na maombi kila siku kwenye YouTube, kwenye WhatsApp. Tuna group la WhatsApp ambapo pia tunaendelea kuwafanyia maombi watu mmoja mmoja, vikundi, na namna hiyo tunafanya maombi katika sekta mbalimbali. Mungu akutendee mema. Usiache kama una kitu Mungu amekugusa na unaona watumishi wa Mungu hao unataka uendelee kuwapeleka kwenye maombi, kwa sababu tuko mahali hapa, ni ibada ya hewani hii ya maombezi. Unaweza ukaendana na sisi kuchangia gharama ya kurusha matangazo haya kwa namba hizo ambazo zinapita. Kuna Tigo Pesa, kuna Halo Pesa, lakini pia kuna Vodacom M-Pesa, unaweza ukachangia. Lakini pia kama una mtandao mwingine wa Airtel unaweza ukapiga simu kwa namba hizo, tukakupatia namba nyingine ukatoa sadaka yako ili kuifanya huduma hii ya maombezi iendelee kuwa hewani katika maombezi ya kitaifa na idara mbalimbali, lakini pia na familia yako na maisha yako, na Mungu atakubariki sana na Mungu akutendee mema. Tukutakia usiku mwema wa baraka na saa njema ya usiku huu wa leo, lakini usiache kuomba. Amka usiku wa manane, mwanzo wa makesha yake, upate kulia wewe na kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya watoto wako wanataka kuzimia kwa njaa. Ni kitabu cha Maombolezo hicho. Mungu akubariki na kutendee mema. Amen.